Nyuma tulisoma miongoni mwa sifa za wanafiki, sawa? Tulisoma miongoni mwa sifa za nani? Za wanafiki, wale ambao wanadhihirisha Uislamu lakini wanaficha nyoyoni mwao ukafiri. Maneno yao ni matamu kuliko asali, lakini vitendo vyao au mioyo yao ni michungu kuliko shubiri. Lau kama utamfahamu mnafiki vile alivyo, basi humtamani hata kumuona. Na huyu ndiyo yule ambaye anaifanya dini ya Uislamu ni katika sehemu ya maisha yake, yani sehemu ya kujipatia kipato. Na wapo wengi watu wa sampuli kama hizi, wajifanya ni Waislamu lakini hawanaga chochote, sawa? Kumbe ni waongo, wanamkhadaa Allah subhanahu wa ta'ala, ilhali Allah ndiye ambaye anawahadaa wao, sawa? Naam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nas, na wapo katika watu, e Muhammad, man yu'jibuka qawluhu, yule ambaye anakuvutia kwa kauli zake. Yani katika jamii zako e Muhammad, wapo katika watu ambao ataongea vizuri kwa kukuvutia yeye katika kauli zake, fil hayati dunya, na amebezi katika maisha ya kidunia, sawa? Katika haya maisha ya dunia wapo miongoni mwa watu ambao wanakuvutia ewe Muhammad, hujui maskini kama sio watu wazuri. Tena wayushhidu Allah ala ma fi qalbihi, na anamshuhudilia Allah subhanahu wa ta'ala katika yale yaliyokuwa moyoni mwake, yani itikadi yake na matendo yake moyoni amemweka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa huwa aladul khisam, hali ya kuwa yeye huyo ni mtu muovu sana, mgomvi kweli kweli. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nas, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wapo katika watu wanakusudiwa munafiq, kama unavyosherehesha na kutafsiri aya hizi ahlul ilm. Wa minan nas, na wapo katika watu ay munafiq, ni wanafiki. Man, yule ambaye au wale ambao yu'jibuka qawluhu, wanakushangaza wewe Muhammad, yani wanazungumza mambo mpaka unapenda unawaamini, sawa? Zinakuvutia kauli zao kwa uzuri wa maneno yao, sawa? Fil hayati dunya, maneno hayo yanahusu dunia, sawa? Kalamihim fi hadhihi dunya, maneno yao katika hii dunia, pengine wanazungumza nukta za maendeleo kwa uweledi sana, wanafasaha wakiongea hao, kama nyoka yuko pangoni basi akatoka, kama wale ambao wanasema sauti nzuri humtoa nyoka pangoni. Waliyadhu billah, Allah tuepushe tusiwe katika hao. Wapo kwako wewe Muhammad watu ambao wanazungumza maneno sawa sawa katika hii dunia, ndiyo maana yake. Tena wayushhidu Allah ala ma fi qalbihi, na wanamshuhudilia Allah hasa kwa yale yaliyomo vifuani mwao. Yani humjui hasa kama huyu nani, mnafiki au si mnafiki. Wa huwa aladul khisami, na hali ya kuwa hao au huyo katika hao ni mgomvi zaidi, anapenda mambo ya ugomvi, anapenda kugombanisha. Mzee ameomba tuitafsiri hii aya, sisi tutapiga mifano hai, sawa? Sisi tutapiga mifano. Wapo miongoni mwa walimu zetu au wazazi wetu. Kwa nini napigia mfano? Sababu walimu ni watu ambao tunawaamini sisi na tuwadhania vizuri, na wazazi wetu ni katika watu ambao tuwaamini na tuwadhania vizuri, sawa? Lakini wanazo katika chembe za unafiki. Akizungumza mtu, sisi Waislamu tuamini, aweza akakamata maneno yenye kuzungumzia ubaya wa dhulma, akaichambua ile dhulma. Mathalan, mtu kumdhulumu mwenzake haifai, au haifai kudhulumiana katika mambo yoyote, mali, kula mali ya yatima, au kudhulumu katika sehemu ya kiwanja cha mwenzako. Akazungumza na aya na hadithi, akafafanua vya kufafanua mathalan, sawa? Yale maneno yakakuvutia ukawa huna vya kunasa, unafikiri utaweza kumbaini yule kama ni mnafiki? Sio rahisi. Avutia katika nini? Maneno yake.
Wayushhidu Allah ala ma fi qalbihi, na anamshuhudilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yaliyomo moyoni mwake. Ndio kama hivyo amkuta darsa saa 24 kanzu, yeye ni mtu wa watu au aishi mfano wa hivyo na vinginevyo, lakini wa huwa aladu alkhisam, ana jambo baya sana. Jambo gani? Jambo la ugomvi. Anapenda kugombanisha watu. Yani ukisoma historia yake au ukikaa naye kidogo tu mtu kama huyo, utajua kila mmoja ashagombana naye.
Hii hapa ni dawa ya pumu. Kama unateseka na pumu ya kurithi au pumu ya ukubwani, usipate tabu, tumia dawa yetu hii. Nadhani mnaiona hiyo dawa, mnavyoiona ndo ilivyo. Hata ukija kwangu ukitaka dawa ya pumu utapata dawa ya aina hiyo hapo, hiyo hapo mnayoiona hapo. Hiyo iko nusu. Dawa ya siafu ya pumu haijai, hiyo ni lita 1.5, iko nusu. Kama kuna mtu ana pumu ya kurisi ama pumu ya ukubwani, labda asipate tabu, atatumia dawa hiyo ya kupunguza na kuondoa kabisa matatizo ya pumu sugu. Hiyo ni tiba ya uhakika na salama na isiyo na madhara wala kemikali. Hapo ni asali na mambo mengine. Rudisha pumzi yako, rudisha nguvu zako na uishi maisha bila ya hofu ya kushindwa kupumua. Yoyote yule anatumia, mkubwa mdogo, kike kiume. Watoto wao ndo nawataka sana muwalete, musiwaache isije ikawa kubwa hiyo. Lakini pia ukiacha mbali na dawa hiyo hapo ya pumu, dawa mnayoiona hapo ndo nataka niizungumzie. Dawa hiyo inaitwa Asali Tiba. Hilo ndo jina ambalo mimi nimeita. Hiyo ni Asali Tiba. Wengi wenu mnaijua dawa ya Cuba. Dawa ya Cuba ile kazi yake ni kutibu mashaka ya masturbation, lakini dawa ya Cuba haiwasaidii watu wenye pressure, haiwasaidii watu wenye sukari. Dawa ya Cuba hii ni kwa ajili ya vijana ambao moto umo tayari. Nikizungumzia moto nadhani mnaelewa, Moto umo, lakini wanashindwa tu kuendelea na safari. Kwa hiyo dawa ya Cuba ndio inadili na kuendelea tu safari. Dawa ya Cuba haimarishi ume, dawa ya Cuba haitibu tatizo la mwanaume ambaye hana nguvu za kiume kabisa. Dawa ya Cuba ipo kwa ajili ya wanaume ambao wanazo nguvu za kiume ila tutendo linakuwa fupi, ndo dawa ya Cuba. Sasa hiyo hapo mnayoiona hapo Asali Tiba, hiyo ndo dawa ya msingi kwa kila mwanaume kutumia. Dawa ya Cuba anaitumia mwanaume ambaye tayari ameshaoa. Lazima uwe umeoa ndo utumie dawa ya Cuba. Mr. Kidhambi wazee, lazima uwe umeoa. Lakini Asali Tiba hii hapa mnayoiona hapo, dawa hiyo anatumia yoyote. Dawa hiyo hapo Asali Tiba anatumia mwanaume yoyote. Wewe kijana ambaye uko kwenye masomo yako, labda kama ni nje ama uko Tanzania unasoma chuo, nunua dawa hii uwe unakunywa taratibu, unajijenga. Ikifikia hatua ya kuoa, wewe utakuwa uko imara zaidi. Kijana wangu alikuwa ambaye alitumia dawa hiyo ikamsaidia, alikuwa anaua mfunguo 4, mfunguo 3, katumia dawa mfunguo 4 tayari. Wale wazee wangu ambao nguvu zimezimwa kabisa, Asali Tiba inakwenda kumhuisha zile nguvu, manake zinakuja juu. Wagonjwa wa sukari, pressure, ukitumia Asali Tiba ina faida kubwa na inatengeneza. Kwa maelezo zaidi nipigie simu 0618 22 33 97.
Katika walimu zake ashagombana nao, wale waliokuwa rika moja, level moja za elimu ashagombana nao, lakini hilo halimtoshi, mpaka wale wa chini waliokuwa hawana ilmu kubwa pia anagombana nao. Sawa, hawa ni katika wanafiki ambao wapo katika zama za Mtume sallam, sikwambii katika zama hii. Na wakataja ahlul ilmi aina za unafiki ziko ngapi? Mbili. Kuna unafiki wa itikadi au unafiki wa kiitikadi, waliyadhu billah. Ule unafiki unaomtoa mtu katika Uislamu moja kwa moja, na mtu unamjua kwamba yule jamaa kidogo mtihani, anamsema Allah vibaya au anaponda Qur'ani au anamdogesha Mtume sallam, afu anajigamba na nini? Uislamu, bado ameshikilia Uislamu. Huyu ni nani? Mnafiki wa kiitikadi, na huo ni unafiki mbaya zaidi. Afu kuna unafiki wa kimatendo. Kuna unafiki wa nini? Wa kimatendo. Hakuna mtu ambaye anasalimika katika unafiki huu, kama alivyoainisha haya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema ayatul munafiqi thalatha, ay min alamati almunafiqi thalatha, kama ilivyokuja katika riwaya, miongoni mwa alama za mtu mnafiki ni mambo matatu. Haina maana kama ni matatu, yapo mengi sana, lakini haya matatu ndiyo makubwa na yanadhihiri kwake mara kwa mara. Idha hadatha kadhaba, Yeye anaposema husema uongo. Kama hivi atetea dhulma kwa kutaja aya, na yeye ahusika mathalan kadhulumu watu, alifanya kujitetea kama hajadhulumu hivi, kumbe jirongo kubwa. Kumbe ni jirongo kubwa, atumie aya na hadithi kuwaaminisha watu kwamba yeye ni msafi, lakini watu wakiamua kuyabainisha aliyokuwa nayo, basi vijana wanasema hatoboi. Huu unaitwa unafiki wa kimatendo. Idha haddatha kadhaba, anaposema husema uongo, anapozungumza na kuhadithia watu mambo husema uongo, na haina maana kwamba yale anayosema ni uongo, la, bali yeye yupo katika nafasi nyingine na yale anayosema yapo katika nafasi nyingine. Kama ni mawaidha alikuwa ajisie yeye kwanza nafsi yake. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapotoa ahadi haitimizi. Wa idha tumina khana, na anapotoa amana hufanya nini? Fanya khiana. Mathalan aweza akaaminiwa akapewa darasa, ni shekhe mkubwa, watu wanaitakidi hivyo, darasa ile wapo twakuletea sisi na wake zetu wasomeshe, akawa anafanya mambo ya ajabu ajabu. Wapo hawa mashekhe wasomesha wanawake, wengine ni wake za watu, wakiyafanya mambo ya ajabu ajabu, si mara vizawadi vya pipi, mara vizawadi vya nguo za ndani, yani utakuta maajabu kabisa. Shekhe ampelekea mwanamke, tena mke wa mtu, kumpelekea nini? Nguo ya ndani, zawadi ya usuni. Ni bora huwezi kaa pembeni, shekhe, katafute tungule uuze, siingie katika masala ya dini ukawa unaharibu. Afu watu yakiabaini kwa ushahidi, yeye anza kulalamika, ajitakasa kwamba wansemea uongo. Jambo la kushangaza, mpaka wewe wansemea uongo. Usibabaishe bwana, huu unafiki upo, sawa. Na wapo watu kama hawa wenye sifa kama hizo. Wayushhidu Allah ala ma fi qalbi, na anamshuhudilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyokuwa nayo moyoni mwake. Manake ni mtu Muislamu kabisa kabisa anapojiweka. Wa huwa aladul khisam, hali ya kuwa yeye ni mgomvi, apenda sana ugomvi. Na hii sifa ya ugomvi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema vibaya pale aliposema Mama Aisha radhiallahu anha ya kwamba Mtume amesema abghadhu arrijali ala Allah, wanaume wenye kuchukiza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-aladul khasm, ni yule ambaye mtu ana ugomvi mkubwa sana. Yani yeye mwenyewe anapenda ugomvi, akiambua jambo hivi sivyo hataki, apenda kugombanisha watu. Na hii ndiyo sifa mbaya, apenda kugombanisha watu. Na katika tabia walizokuwa nazo watu kama hawa, wanapowafanyia watu sababu za kugombana, wao wanajifanya kama hawajui. Wapo hawa, na miongoni mashekhe, miongoni ajifanya mtu kubwa kujitakasa, kumbe hamna kitu, ni mgomvi kweli kweli, apenda kugombana na watu. Wewe ujiulize swali, kwa nini kila siku wewe? Mbona kuna wenzako wengi unaamiliana nao, mwasomesha pamoja, kwa nini wewe? Wapenda ugomvi, wapenda kudapia dapia mambo ya watu. Sasa malipo ni hapa hapa duniani. Kufika wakati Allah subhanahu wa ta'ala akamfedhehesha, akabaki tu mtu kujitetea, dhulma haifai, Allah ameharamisha dhulma na hivi na hivi. Hakuna faida ya kuyazungumza hayo, badilika. Na baadhi ya wakati huwa anafanya maamuzi pasi na kuwashauri wenzake. Waweza kuwa na jambo pamoja na amana. Mathalan, kuna haya mambo ya kumtahadharisha mtu kwamba yule hafai kusikilizwa, yule usisome kwake, kumbe muongo. Wayazungumza mambo kwa yule wa mtuhumu, lakini wewe ndiyo ambaye unavunja ahadi na wenzako, unawazunguka wenzako, unawafanya maamuzi ya peke yako. Maana yake nini? Anapotahadharishwa mtu, mathalan mimi natahadharisha yule bwana hafai, sababu ana chembe pengine za ushirikina na kadha na kadha, bila ya shaka na familia yangu ambayo ni ya karibu itakuwa hivyo hivyo, mke wangu na wanangu, mpaka pale ambapo nyinyi mje mlibainishe tena jambo. Mastaajabu na kufa mimi leo, mmoja katika wale waliomtahadharisha mimi anakuja kumuoa aliyekuwa mke wangu pasi na kuambia wenzake. Huu kama si ugomvi kitu gani? Apenda sana kugombanisha watu na masala mengine yasiyokuwa hayo. Almuhim, huu ni unafiki wa matendo ambapo kwamba hakuna mtu anayeweza kutoka kirahisi.
Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika kuepukana na aina hizo za unafiki na kuacha ugomvi. Kuna watu wanapenda ugomvi, wanakera, wanapenda hasa kutwa vinywani mwa watu, maeneo ya mjini, kati, mashamba, kutwa mtu aseme yeye. Afu wewe unasema unaonewa, wewe nani? Anayetaka kukuonea wewe hasa nani? Badilika. Ukiona jambo linasemwa kuhusu wewe, ujue lipo, na kama halipo basi libainishe katika misingi. Kila mtu wewe, kila mtu wewe, anta aladul khasm, wewe ni mgomvi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchukia mtu kama huyo, sawa? Hasa hasa ambaye amevaa nini, vazi la dini, ajifanya shekhe, ajieti, kumbe hamna kitu, aharibu watu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa idha tawalla sa'a fil ard liyufsida fiha wa yuhlika al-harth wan-nasl wallahu la yuhibbu al-fasad. Wa idha tawalla, na pale anapopata utawala au pale anapoongoza, saa, hufanya juhudi, fil ardhi, katika ardhi, liyufsida fiha, ili aharibu yaliyomo ndani yake. Anafanya juhudi ima moja kwa kujua au kwa kutojua, sawa? Ima moja kwa kujua au kwa kutojua, kuharibu yale yaliyomo ndani ya ardhi. Wayuhlika alhartha wan-nasla, na akawa anaharibu mazao na mimea. Alharth maana yake mazao, wanasl na wanyama. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Allah subhanahu wa ta'ala hapendi kuona ufisadi. Wa idha tawalla, na anapotawala, ima moja ni mtawala mkubwa au kapata kisehemu tu, nafasi tu kapewa, bwana wewe katika msikiti wetu wewe ndio kiongozi, sawa eh? Basi saa atafanya juhudi huyo fil ardhi, katika ardhi atafanya mambo mengi sana, liyufsida fiha, kwa ajili ya kuharibu yale yaliyomo ndani yake, wayuhlika alhartha wan-nasla, na ikawa ndiyo sababu ya kuharibu mimea na wanyama. Allahu la yuhibbu alfasad, na Allah subhanahu wa ta'ala hapendi kuwaona wale wenye kufanya ufisadi. Wa idha qila lahu ittaqillah, na anapoambiwa sasa, e bwana we mche Allah, hivyo unapofanya sivyo, hebu acha. Ndipo sasa aamua mtu kama huyo kujifungia maktaba na kusoma vitabu vyake na vingine vya urithi visivyokuwa vyake, akaanza kujichimbia, akasoma we, akaja akajitetea kwa aya na hoja na vitabu. Wa idha qila lahu, na anapoambiwa mtu kama huyo ittaqillaha, mche Allah, akhadhathu alizzatu bilithmi, hupandwa na mori wa kutenda madhambi, yani ile mshipa sasa unamsimama yeye mwenyewe, akaanza kuzungumza maneno kuwajibu wale waliompa nasaha kwamba wamche Allah, bali akawa anawashauri mpaka vijana vijana wengine, wewe ukitaka kuzungumza pale zungumza hivi, sema hivi, na wewe kasema hivi. Anapandwa mori katika nini? Kuyatenda madhambi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema fahasbuhu jahannam, malipo yake yatakayomtosha mtu huyo ni kuingia motoni. Hata kama amekuwa shekhe kiasi gani, lakini ataingia wapi? Motoni. Wala bi'sal mihad, na huo moto ni mafikio mabaya mno.